Asante sana Timzo Kalugira, na tunazipokea pongezi za kumnyoa mtu kwa niaba ya wanasimba wote. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, habari za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania ambao natufuatilia mubashara kupitia Azam TV. Awali ya yote tuwaombe radhi kwa kuchelewa. Tulipanga tuanze mkutano wetu saa 5 kamili, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu imepelekea kuchelewa kidogo. Kwa hiyo mtuwie radhi, lakini kwa sasa tuko tayari kuwajulisha Watanzania nini ambacho tumepanga kuwaambia. Kikubwa ni kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, na mara nyingi kwenye mikutano kama hiyo huwa nakuwa peke yangu kwenye kuelezea maandalizi, lakini safari hii kuna ongezeko la watu hapa, ni kuashiria kwamba lipo jambo kubwa jingine kuelekea katika mechi hiyo, lipo jambo bora zaidi kuelekea katika mchezo wetu. Kushoto kwangu yuko CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, naye tumeungana naye yuko hapa naye vile vile. Muda ukifika atakwenda kumsikia anatuambia nini kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini kwa ujumla tu tutoe taarifa ambayo inahusiana na maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad, mechi yetu ya robo finali. Mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club itakuwa ni tarehe 22 kwa maana ya siku ya Jumamosi, na mechi hii itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Nyote mnakumbuka ya kwamba mechi zetu za hatua ya makundi zote tulicheza majira ya saa 1 jioni, na mashabiki wengi wa Simba walitamani kuiona Simba ikicheza mida ya saa 10, lakini tukawaambia kwamba kwa ukubwa wa Simba tunapaswa kucheza muda wowote ule na tupate matokeo. Yaani isiwe kwamba ili tushinde ni lazima tupewe muda fulani ama tucheze muda fulani, na imedhihirika hilo. Mechi zetu zote za makundi tumecheza saa 1 na tumefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Lakini mechi hii dhidi ya Wydad Athletic Club tumepata muda wa saa 10 kamili jioni, na hii ni baada ya kuomba CAF bane, mechi yetu hii kwa kuwa itakuwa ni siku ya sikukuu, tunaomba iwe majira ya saa 10 ili kila mwana Simba, kila Mtanzania apate nafasi ya kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona mnyama anafanya yake.